Kabisa, ardhi ilikuwa ikitembea, si utani, ardhi ilikuwa ikitembea, mawe yanatembea, mawe makubwa, mawe kama ya tani 1.5 tani, ilikuwa linatembea kwenye tope, unaliona moja kwa moja linatembea.
Baada ya uwepo wa taarifa ya ardhi kuonekana ikitembea katika eneo la Bushabo lililopo kata ya Gwanseli wilaya ya Muleba mkoani Kagera, hapa tupo na mwenyekiti wa eneo husika, anatoa ufafanuzi juu ya taarifa hiyo.
Kwa majina naitwa Kirizanti Rwezaura Merichades, ni mwenyekiti wa kitongoji Bushabo, kijiji Ilemela, kata Gwanseli. Ni kweli kabisa, ardhi ilikuwa ikitembea, si utani, ardhi ilikuwa ikitembea, mawe yanatembea, mawe makubwa, mawe kama ya tani 1.5 tani, ilikuwa linatembea kwenye tope, unaliona moja kwa moja linatembea, linaingia majini. Miti mikubwa ilikuwa ikitembea, mtu umesimama, mwisho unateketea kwenye ile tope, mtu unaacha kuonekana juu. Athari ni kubwa. Nyumba 16 zimepata changamoto, zimeteketea moja kwa moja. Baada ya kutupa maelekezo mkuu wa wilaya, tukachukua tahadhari, tukawaambia wananchi mtoke kwa muda, mwende kwa majirani au kwa marafiki zenu kwa muda, pakitulia mtarudi. Lakini hapakutulia. Tope likazidi kuteremka, mlima unaporomoka, mawe yanaporomoka, lakini panapoporomoka mashamba ya watu yanateketea. Muda si muda mashamba yakaporomoka yakaisha kabisa. Baada ya kuisha tukampigia tena simu mkuu wa wilaya, akawa tena amerudi. Baada ya kurudi tukafika hapo Mwaroni. Mwaroni hapo kabisa. Baada ya pale mkuu wa wilaya akasema, ndio tukakuta watu wanaanza kuezua zile nyumba. Baada ya kuezua hizo nyumba, tope na sisi tukatusogelea. Mkuu wa wilaya naye akaogopa, tukawa tumeenda sehemu nyingine. Hapo hapo nyumba 10 zikateketea kipindi mkuu wa wilaya yupo. Basi mkuu wa wilaya akasema ninatoa bati kwa ajili ya hizi nyumba ambazo zimefanyaje, zimeteketeza. Alitoa bati 94. Baada ya hapo mkuu wa wilaya akawa ameondoka, akatupa maelekezo kwamba ile eneo lote sitaki watu wakae. Nyumba 10 wameshapewa bati, kila mmoja amepewa bati 9 9 ambazo zilitumwa na DC mkuu wa wilaya ya Muleba. Bado nyumba 6 hawajapewa. Tunaomba na wao wapewe bati hizo kwa ajili ya kuwafutia machozi. Athari ni kubwa ambazo siwezi nikatathmini kwa sababu kila mmoja ana ukubwa wa shamba lake. Ina maana na ushamba, kila ukubwa wa shamba lina mazao tofauti tofauti. Ndio maana siwezi nikafanya tathmini ya uhakika.
Na mashamba yalikuwa kama mangapi?
Ni mashamba 36. Bado hatujapewa jibu sahihi kwa sababu hata na jana walikuwepo, walitoka kwenye kanda ya Mwanza, kanda ya Ziwa. Walisema na ngoja na sisi tuchukue sample tuende kuibani kwamba ni tatizo ni lipi. Kwa kweli hili janga limetokea ni mara ya kwanza. Ndio maana watu wengi wanashangaa. Watu tunawapa tahadhari kwamba maeneo hayo yote mtoke, kwa sababu wakazi wa pale wote wametoka. Ndio maana wako kwa majirani, wako kwa marafiki zao. Ndio maana sasa hivi watu hawana makazi mahali pa kuishi. Hapa tulipo tuko penye eneo la maporomoko. Hilo jiwe ni tangu Jumanne, tangu Jumanne tuna siku kama tatu linaporomoka kwa kupanda. Naona mnaangalia huu mlima unavyoporomoka tena kwa kupanda kwenda juu. Lina siku tatu hapo limeporomoka. Lakini kasi inavyoongezeka sasa hivi kidogo inapungua. Kwa sababu ikiporomoka linasimama hapo hapo, aliserereki. Lakini kasi ya kuporomoka ni kidogo kama imepungua. Sasa hivi hofu tulionayo kwa sababu huu mlima inavyoonekana ili korongo linazidi kupanda. Sasa wakulima wamekuwa na hofu, wameanza kutoa mazao yao kwa sababu wasije wakapata na njaa.